Okay, leo ni siku nyingine tena tunafanya technical analysis, uchambuzi wa soko, na leo ni tarehe 12 mwezi wa 9 2023. Kama kawaida, chati iko mbele yetu hapa ni pair ya USDJPY, United States pamoja na Japanese yen, USDJPY. Kama kawaida tunaanza long time frame kwa ajili ya kutambua trend. Hapa tutaanza na kwenye 4 hours chart. Kwenye 4 hour chart ukiangalia price imesha break structure, nikuoneshe. Sawa, hii structure hapa price imesha i break, imeshuka chini ya structure. Tafsiri yake ni kwamba tunategemea tena hapa hivi tatoa pattern ya soko litazidi kushuka chini, kwa sababu tayari imesha break hii structure. Na maana baada ya ku break hii structure tunategemea haitapanda juu kwanza, aidha itashuka chini zaidi. Kwa hiyo tayari imesha break structure, imeshuka na tayari imerudi tena pale kwenye key level yetu au kwenye support yetu. Kwa hiyo tunategemea inachora pattern hapa, alafu itashuka chini zaidi. Huko ni kwenye upande wa 4 hour time frame. Tuje kwenye time frame ndogo kwa ajili ya kupata entry ambayo ni ya 1 hour. Ukija kwenye chart ya 1 hour vile vile utaona price imesha break ile structure yetu. Sawa. Structure hapa ni kama key level, ni kama zone yetu na ni kama pia na kama support. Utaona ni hii ambayo nimechora hii, sawa. Na utaona tayari imesha break, sawa, imeshashuka chini na imesharudi kwenye structure, lakini ilivyorudi imeshindwa kuivunja ikapanda juu, sawa. Imerudi imeshindwa kuvunja hii resistance, maana kwa upande wa juu na kwa upande wa hii chart ya juu, sorry, kwa upande wa hii chart ya juu, jangu chore vizuri. Kwa upande wa hii chart ya juu hii inakuwa ni support, lakini kwa upande wa chart ya chini hii inakuwa ni resistance. Kwa hiyo utaona hapa imevunja, sawa, imevunja ikarudi kwenye key level au kwenye zoni yetu, lakini ikashindwa ku break kupanda juu, kwa hiyo ikarudi tena chini na sasa hivi tena imerudi kwenye key level. Kwa hiyo tafsiri ya hapa kwenye pair ya USDJPY ni kwamba endapo patatokea pattern ya yote hapa ambayo ni engulfing au tunasema candlestick ya bearish, ikitokea bearish engulfing au candlestick ya bearish ambayo ni kubwa, tafsiri yake soko linashuka chini. Kwa hiyo soko litashuka chini, litashuka chini kwa kiwango kikubwa kidogo. Na upande wa take profit, take profit yetu ya kwanza kabisa itakuwa ni kwenye hii key level hapa. Yangu kuchore. Take profit ya kwanza itakuwa ni kwenye hii key level. Hiyo ndio itakuwa take profit ya kwanza ambayo ni 146.026. Hiyo ndio itakuwa ya kwanza. Hapo tutakuwa tumekula profit kama pips 70 na hisi. Sawa, ukitokea hapa mtu akiingia sokoni atakuwa amekula kama pips 70. Take profit namba 2 ni kwenye hii key level hapa. Sawa, ambayo itakuwa ni somewhere hapa. Na kwenye hii key level ni 144.51. Hiyo ndio take profit namba 2. Kama unatumia kompyuta utakuwa unatumia trending stop kwa ajili ya kusogeza stop loss yako polepole. Kama utumii unatumia simu, basi usisahau kuwa unasogeza hizi stop loss zako ili kutunza faida ambayo umetengeneza isije ikapotea. Maana hapa ikifika inaweza ikavunja ikashuka zaidi au ilisha mwelekeo ikarudi juu. Vyote viwili vinawezekana, lakini take profit ya kwanza inakuwa ni hapa, profit ya pili inakuwa ni hapa chini. Ya kwanza ndio kama nilivyosema hapo ni 146.06, 146.026. Hiyo ni take profit ya kwanza. Sawa? Take profit ya pili ndio hii hapa chini ambayo ni 144. Ngoja kuandikie kama unashindwa kuelewa vizuri, 144.510. Hiyo ndio take profit namba 2. Entry ni kama kawaida, unasubiri itoe pattern yoyote hapa, au tunasema itoe candlestick ya bearish ambayo ni kubwa, ambayo itakuwa engulf. Yani hapa sababu ukiangalia hizi candlestick hapa zimekuwa vidogo dogo, kwa hiyo tunategemea kutatokea candlestick moja ya bearish ambayo Itakuwa ni kubwa, itakuwa ni engulfing, itameza hizi hii ya bullish hivi vidogo vidogo na itashuka chini. Ukiona candlestick hiyo imetengenezeka na ikamilika, unatakiwa uingie sokoni. Stop loss yako siku ya leo inatakiwa ikae juu ya hiki level. Sawa, juu ya hiki level ndio stop loss yako inapotakiwa ikae juu ya hiki level. Ukiingia sokoni mitaa ya hapa juu, ukiingia sokoni stop loss yako inatakiwa ni pips 30 au pips 25. Sana sana weka pips 25 au 30. Target profit ya kwanza inakuwa ni pips 70, kuanzia 50 mpaka 70. Kwa hiyo stop loss weka pips 25 au pips 30 ndio stop loss yako inapo sehemu ya kukaa. Na hii bearish au tunasema hii down trend ambayo tunachukua fursa yake itavunjika endapo hapa itatengenezwa candlestick ya bullish kubwa. Ukiona hapa mwishoni imetengeneza candlestick ya bullish kubwa, usiingie sokoni, maana hiyo down trend imevunjika tayari. Sawa eh? Kwa hiyo itavunja na itapanda juu, maana yake itakuwa imegain momentum, kwa hiyo itapanda juu. Kwa hiyo usiingie sokoni. Ukiona imetengenezeka candlestick ya bearish kubwa, ingia sokoni na useli na utengeneze profit. Group letu la signal bado liko wazi, kujiunga ni 2500 kila wiki. Kama una swali unaweza ukacomment.